Babangu sasa mimi fresh tu babangu. Babangu mimi nawasiliana naye. Sana naye pande kumsaidia nasaidia. Nikiwa sina uwezo, mwambia sina uwezo. Lakini bahati mbaya tu hatukubahatika kuwa na mahusiano ya karibu kama nilivyo na mama yangu, kuishi pamoja, labda kama na hafla kusafiri pamoja. Kwa sababu ni mtu ambaye sikukuwa naye katika mazingira hayo, kwa wakati mwingine ananipa ugumu, labda hatujazoeana hivyo. Kuna vitu vingine unajua huwezi kumwambia bana naenda kwenye hafla mama, naanza kwa mama twende mahali, naenda kwa labda kwenye launch namtambulisha Malomboso, mama twende basi. Lakini kama mzazi wako baba unaona kimwambia sio ataichukuliaje, atapokea vipi? Najua sasa sijazoeana hivyo. Kwa pengine watu kuniona sikuwa naye katika hadhara wanaona kama labda Diamond ana vita na baba yake. Hamna vita. Na chingine pia, lakini kuna baadhi ya watu wengine, ya siku hizi kumekuwa kuna baadhi ya watu wanatumia vibaya, yani nafasi alikuwa anayo anaitumia sio vizuri. Aenda sometimes anamchukua mzazi kama baba vile, anaenda anampigisha picha nje ya geti, afa anaandika kwamba Diamond kamfungia geti babake. Diamond hivi na hivi, kwa wasifanye hivyo kwa sababu inaumiza na kutengeneza mazingira mabaya katika familia mbalimbali. Unajua bana, nyuma story hii nimejifunza kwamba sio kila mtoto ambaye haishi na babake au haishi na mamake basi asiyeishi naye ana tatizo naye. Hata hii imenifunza pia kwangu mimi na baba yangu, kama sometimes naweza kana mind, kumbe kuna vitu vingine pia wazazi wetu sometimes wanavifanya vinakuwa sio fresh, ushaelewa. Wanatengeneza msingi kwa sababu mtoto huyu ingeenda labda ndo akikua hajui story nyuma, angeweza kuona kama da dingi noma kweli, kumbe nyuma story vitu viko tofauti, ni egos tu na majivuno ya wazazi wote wawili. Kwa hiyo wazazi kunakuwa kuna ego, kunakuwa kuna kila mtu anajivuni kujigamba kati ya mwanamke na mwanaume, especially mnapokuwa mmehitilafiana na kuachana. Kwa wazazi watumie busara kuangalia namna gani wanasuluhisha isiende kuwaumiza watoto. Yeah.